Na gavana wa Trans Nzoia George Natembeya ameelezea wasiwasi wake kuhusu kasi ndogo ya ujenzi katika mpaka wa Suam na afisi ya forodha katika kaunti ya Trans Nzoia. Gavana huyo amebainisha kuwa maendeleo katika upande wa Kenya wa mradi huo imebaki nyuma ikilinganishwa na inayoendelezwa na serikali ya Uganda katika mpaka.
Jambo la kushangaza ni kwamba tukianza kujenga hii mradi hapa upande wa Uganda hukuwa na kitu. Hawakuwa wameanza. Wameanza nyuma yetu, wamejenga mradi ambaye inashinda yetu maradufu. Sisi kama Wakenya lazima tujiulize maswali. Ni shetani gani huyu anasumbua sisi? Kweli kweli Uganda wamemaliza mradi mpaka wamejenga nyumba ya staff. Hapa bado tunahangaika hapa na mchanga hapa, tunapiga piga mambo ya upumbavu hapa. Kweli kweli. Alafu viongozi badala ya kuja kuangalia mradi inamalizika namna gani tuifungue, wameanza ujanja kwanza kuja kutafuta maploti hapa. Ati wengine wamepewa maploti wanataka kujenga mahoteli hapa. Mtu akikuja hapa na barua bandia, hata ajenge ka hoteli hapa, hiyo ka hoteli tutaangusha chini. Hatuwezi kubali. Tunataka mwananchi wa hapa wa Chepchoina hapa wa Suam apewe nafasi ya kwanza. Na mambo ya kupanga mambo ya maplot sio mambo ya national government, ni mambo ya county government. Wale ambao wako na masikio na wako kule Nairobi, I am restating this fact constitutionally. Mipango ya kupanga mambo ya soko within the county is the responsibility of the county government. Hamuwezi kubadilisha katiba ya Kenya eti kwa sababu mko ndani ya serikali. Hapana, sheria haifanyi namna hiyo. Sisi wote lazima tufuate nini? Na kama ni kupeana plot, tutakuja hapa tuseme plot ni 500, tufanye balloting, tutende haki, wenye wanapata wapate, si ndio? Na tunapatia over 70% wakazi wa Trans Nzoia, wakazi wa Chepchoina. Wale wengine 30% waende wang'ang'anie kama namna gani? Mimi nataka tujenge watu wetu. Watu wangu, ukipewa plot hapa Chepchoina, kuna wengine wako na ile tabia akipewa plot anauza mara moja. Ukipewa plot usiuze. Mambo mazuri yanakuja, si ndio? Hii maofisi ikifunguliwa kutakuwa na msafara wa magari hapa, watu watakuwa wamejaa hapa. Ile jambo ningependa kuambia national government nikikuwa hapa, tafadhali live by the law. Kuna masuala ambayo yamegatuliwa. Mambo ya soko imegatuliwa, mambo ya afya imegatuliwa, mambo ya bus park imegatuliwa, mambo ya ECD imeka. Sasa serikali inakuja kufanya maendeleo hapa, mimi sikatai. Why can't we follow the law? Ukikuja kujengea gavana hospitali hapo unajenga, unajua ni jukumu la gavana. Ile fedha mbona unakwama nayo Nairobi, unataka kuja kujengea, mbona usipatie gavana hiyo pesa ajenge hospitali? Wakati unakuja kujenga soko hapa, mbona usipatie gavana pesa ajenge soko? Wakati unakuja kujenga darasa hapa ya ECD, mbona usipane hiyo pesa gavana ajenge hiyo darasa ya ECD? Maana hii pesa yote ni ushuru wa Kenya, hakuna pesa ya national government ambayo inachunwa kwa miti. Hii pesa yote ni ushuru wa mwananchi. Sasa wakati mnakimbia na kujenga hospitali hapa level 4, mtamaliza, alafu mnasema gavana ni jukumu lako. Hamujaniongelesha. Itakuwa nimepanga madaktari saa ngapi? Nimepanga nurses saa ngapi? Nimeweka pesa kununua equipment saa ngapi? Hamujanieleza hata hii mpango katika blueprint yetu inaitwa CIDP haijawekwa ndani.